Ndugu wapenzi Waislamu, tukiwa tuendelea kupeana faida ambazo kwamba zinapatikana kwa mwenye kuitekeleza swala kwa nyakati zake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuambia katika hadithi yake kwamba lan yalija nara ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Miongoni mwa fadhila ambazo kwamba anazipata yule ambaye kwamba ataswali salatu subhi na salatu al-asri. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba hatoingia motoni mja ambaye kwamba ataitekeleza swala kabla ya kuchomoza kwa jua na kabla kwa kuzama kwa jua, yani salatu subhi na salatu al-asri. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amewahimiza waja wake wawe ni wenye kuswali kwa katika nyakati kama hizi, kwa sababu ni zenye ubora mkubwa. Kwa hiyo ndugu Muislamu, ni juu yangu mimi na wewe kutekeleza amali kama hii ya swala, salatu subhi na salatu al-asri, yani kabla kwa kuchomoza jua na kabla ya kuzama kwa jua, ili tupate maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupate rahma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutekeleza hii ibada yake. Kwa hiyo ndugu Muislamu, kufikia hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikia na wenye kufuata. Wama alaina illa albalaghul mubin.